Ibada yetu ya Jumapili nzuri ya kuadhimisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa tuna kumbukumbu tu. Kichwa cha somo kinasema utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Yesu alizungumza na wanafunzi wake mambo haya kwa muda mrefu, maana walikuwa wanatembea na wingu la wana wa Israeli, walikuwa wanatembea na agano la kale. Unajua, unaposikia neno PASAKA, PASAKA sio siku, PASAKA ni mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
PASAKA sio siku, PASAKA ni mtu. Wako anasema mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru nilionao mie haufungamani na mume wangu, haufungamani na mama yangu, haufungamani na yoyote, kwa sababu hapa nilipo kwanza kama majini kwa yaani lazima kwani nikapewa mfano hivi wewe hey, yaani watu wakishakuwa walokole bwana wanajidai kweli. Labda tujidai sisi tumeokoka na tunajidaia Yesu. Hivi wewe mtu anaweza akaja nyumbani kwako anataka labda anataka chumvi, tena akasema kitu kidogo kweli, chumvi kweli kuwazima chumvi ni kitu cha ajabu. Akasema hivi, akamkuta Rena, alafu akamwambia niazime chumvi, alafu Rena hajakwambia ni sawa, akamwambia chumvi. Akatoka apite kwangu, mama nanilia naomba chumvi. Nikamwambia aha, kwa hiyo lazima tupite kwanza kwa mama, then tupite tuende kwa kaka. Nikamwambia ah, umechelewa. Pazia limepasuka. Ni moja kwa moja kwenye madhabahu ya msalaba. Haleluya, haleluya. Hivi unakumbuka wale waizi wawili waliwamba pamoja na Yesu? Wale waizi mmoja kushoto mmoja kulia. Mwingine wa kushoto akamwambia, ah, kama wewe ni mwana wa Mungu, tuokoe basi na sisi. Yule alitoka na dini yake. Alikuwa na wizi, alikuwa na unyang'anyi na dini ya kwake. Anajua kabisa anayekomboa watu sasa sio nani nani. Maana unajua kuna watu ambao wanamwaminia Mungu lakini hawamjui Yesu. Hivi unaelewa? Yaani ukimtaja Yesu wanamwona ni mtume wa kawaida. Maana nilikwambia hivi, kuna mtu mmoja aliniambia niombee, nina shida. Nikamwambia yeye una shida gani? Ah, naumwa miguu na nini? Nahitaji maombi. Nikamuuliza, he, Yesu unamuona kama nani? Nikamwambia namuona kama mtume wa kawaida. Nikamwambia okay, kama unamuona Yesu ni kama mtume wa kawaida, hawezi akakusaidia. Sababu sisi Yesu kwetu ni topu. Sisi Yesu kwetu ndio Bwana. Sisi Yesu kwetu ndio mkombozi. Sasa wewe ukimwona mtume wa kawaida hawezi akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na hakusaidika yule mtu mpaka leo ninavyosema. Lakini ana visu vya tumbo kila kona. Yaani unajua sisi hatuko hapa kwa ajili ya kuhukumu watu. Tunaihukumu miungu iliyokamata watu. Miungu ya dini. Si nimewaambia nyama ya Ijumaa inaleta shida kwa watu wengine. Lakini kumbe yani sasa ni umaskini wa fikra hapana. Ni umaskini wa dini. Kwamba tuliambiwa, ukimuuliza vizuri, kwa nini hamli nyama? Watakwambia mchungaji alisema. Na ameaminishwa hicho kitu kuanzia tangu yuko kama huyu mtoto huyu mpaka anakuwa, anafikia mpaka umri huu. Huwezi kung'oa hicho kitu kwamba Ijumaa watu hawali nyama. Mimi na nimezila. Sikuwa na kilio mie. Tafuna nyama na ndizi. Kilo safi.
Amen.
Yaani ukija ukijikuta kucha, oh, yaani mimi sasa nataka kuona. Yaani uaminifu ni kwenye hiyo Ijumaa tu. Ijumaa Kuu ndio ujikute mwaminifu sana. Yaani wewe na Yesu na nguo nyeusi, huyu shamba.
Shamba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tuliookoka Bwana, tunatafuna nyama muda wote, tunaenda popote, tukiamua kuingia tunaingia, kwenda madhabahu tunakwenda. Hai, Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Bwana tunaendelea kung'aa kwa ajili ya huyu Yesu. Nani amekuambia sisi hatuabudu siku, tunamwabudu mfalme wa falme. Tukipiga magoti Bwana anasema unajua sisi hatukumiani nyama. Ndio maana walimhukumu Paulo akasema, ah, Paulo anakula nyama, anakula sijui, hajui hata kama ni vipi. Paulo akasema, ah, sasa aliye wadhaifu wa imani mpe mboga. Lakini mwenye imani kubwa kama kinasie twala nyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utajisikia vibaya sana umeacha kula alafu ukaambiwa, ah, kumbe Biblia imesema PASAKA sio siku, PASAKA ni Yesu. Kumbe na tunamla Yesu. Si unajua hii kitu ililetaga zogo wakati wa wanafunzi wa Yesu. Yesu akasema asiyekula mwili wangu na kuinywa damu yangu hanistahili. Akasema ah, huyu mtu ni wa ajabu, anataka tumle. Wakatengana. Sasa utashangaa leo ukisikia tuli nyama kwa sababu ya PASAKA. Ah, Jumaa Kuu. Yaani kwanza nilikuwa sikumbuki. Unajua ningekumbuka nisingepika maana najua ni nyama tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi tumekombolewa.
Wewe ni Pasaka. Hakuna toba ya mwezi mmoja ndani ya mwaka. Toba ni kila siku. Namsikiaga mtumishi wa Mungu akasema every day, every time. You have to humble to your Jesus. Hallelujah. Hata tunavichanganya changanya hivyo hivyo na vipata tunaelewa. Ehe. Ukiwa ndani ya Yesu mambo yote ni safi. Hallelujah. Walio ndani ya Yesu waseme hallelujah. Woo! Ninampenda Yesu sana kwa sababu Yesu hana ubaguzi. Ninampenda sana Yesu kwa sababu alinipenda hivi nilivyo. Alafu akaanza kunitengeneza taratibu. Alafu kumbe mimi mwenyewe siwezi nikajitengeneza. Kwa nini? Kwa sababu unajua unapofika mbele za mtu kumwambia ninatubu kwa sababu mengine utasema, maana unajua ni uzembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeambiwa ufanye jambo fulani hujafanya. Yaani unajua, yaani dhambi zote tu, yaani dhambi zinalingana, tunasema zinafanana. Kuna mahali Paulo alichambua chambua akaweza kuchanganua dhambi kwamba hii wazee wa kanisa wampake mafuta, lakini hii na hii iko dhambi ambayo ilisemwa sana, ambayo ni kubwa zaidi ya zote, lakini zote Mungu alisema zote ni sawa. Unajua kuna dhambi ambazo watu tunajifunikaga funikaga hivi yani, kwa sababu haujaonekana, hatujakuona. Wewe unaona wewe ni salama, lakini Mungu anakuona wewe sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alipokuja akasema pazia
Pasuka.
alafu limepasuka kuanzia chini kwenda fundi yupi atashona?
Juu.
Nikitembea nasema pazia limepasuka. Nikilala nasema pazia limepasuka. Nikiamka nasema pazia limepasuka. Oh, limepasuka kwa ajili ya ndugu zangu. Haijalishi ya wajanja watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Alisema na kuokoa wewe na nyumba yako na watoto wako. Kama alikuja kwa ajili yangu nikianzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka wanafunzi wa Yesu waliingia mahali wakala vitu siku ya Sabato. Wale watu wa dini wale wakasema, wanafunzi wako wanakula siku ya Sabato, wanakula wanafanya. Yesu akamwambia hivi, mtu akiwa na bwana harusi afunga. Kwa nini usianzishe mzee? Yesu akapambana. Unajua wewe kama wewe huwezi kupigana vita. Lakini yuko Bwana wa vita ambaye yeye haanzishaki vita. Wewe ukianzisha vita, wewe unajua wokovu ni vita.
Sana.
Ehe, wewe usifikiri kwamba umeokoka ni sifa. Wokovu ukisema nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, umetangaza nini?
Vita.
Lazima ufanyaje? Upambane. Usipopambana ndio kila siku utasema, oh, yani mimi tangu nimeokoka, oh, naona mambo hayaendi. Ndio hayaendi, si umetangaza vita. Mizimu ya kwenu haitakuachia hivi hivi. Lazima uipige. Na sisi hapa kwetu swala la kupiga ni jambo la kawaida. Haleluya. Yaani sisi nipige nikupige, leta nilete. Unafikiri kama sio piga nikupige, wengine afya tungekuwa hatuna hapa.
Amina.
Hala, we Yesu amekufa ni kwa ajili ya nini? Anipe afya nzuri kama hivi sasa. Unafikiri kama sina afya unatokaje jasho? Wewe. Yeah! Haleluya, haleluya. Hey, tumemwona hapa mama mzaa chema. Yaani mimi nampenda huyu mama huyu. Unajua kama sio Yesu huyu mama msingemwona hivi. Huyu ni Yesu huyu. Hebu angalia huyu mama anavyong'aa. Hivi ukiwakuta wewe mwangalie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wamama kule kijijini wale anavuta ugoro kadenge kule kwetu kule. Kuna ulanzi, alafu kuna mbege, akitoka hapo kaugoro mdomoni. Sasa iko tu hivyo. Lakini mama kama huyu unaona anang'aa kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Oye oye oye. Ha, nani atamwacha Yesu mwanaume mzuri hivi? Hana upendeleo. Akikwambia baby ametoa moyoni.
Amen.
Akikwambia I love you so much, ni kweli anakupenda. Sio mnakuja mnapenda mnatokosa tokosa kila siku, alafu mwisho wa siku mnachoacha mnajeruhiwa kila kukicha. Mwanaume Yesu ndio mwanaume. Haleluya. Haya, kuna watu wanandoa, wana waume zao sijui nani nani every series there. Nani atatoa uhai wako ajili yako?
Hakuna.
Yule bebi wako, yule bebi.
Natoa.
Alafu akasema hivi, kwa kweli mke wangu anaumwa sana. Au mume wangu. Sasa lazima tuelekeze kule kule. Aliyekufa ni mwanaume, si ndio? Ehe, tukampata mwanaume tu mmoja katika mia akasema mimi nakufa kwa ajili ya yaani asife hata kwa ajili yetu sisi, maana hata hatuwezi, wengine tunaruka ruka namna hii tayari tumeshafiwa sisi. Nakufa kwa ajili ya huyu mke wangu hapa. Yaani mimi ningetoa maisha yangu kwa ajili yake, yaani ningemhudumia tu yeye yani. Hivyo. Yaani mimi niko tayari heaven. Niko tayari mimi nakufa kwa ajili ya mke wangu yani au na Unajua hata mtu akisikia tunatoa damu, mwenzangu kuna waliokimbia Mount Meru. Bwana Yesu asifiwe. Mke ameumwa yuko baba anakuja leo, baba tunahitaji damu, ingia kwa pimo baba. Angekuwa na huyu Yesu angeongezewa ya bure. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatoa damu yake bure kwa anayeitaka. Mimi hapa nimejawa na damu ya Yesu, yaani hata siwazi yani. Eh? Yaani nikigeuka hivi damu ya Yesu, nikigeuka hivi damu ya Yesu, nikigeuka hivi PASAKA, nikigeuka hivi Yesu yumo, yananukia. Ha, Paulo akasema msinitabishe, mwilini mwangu nimejawa na chapa za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukitaka ushindi tembea na chapa za Yesu. Chapa za Yesu hazina mbwembwe. Ah, mwanaume yule amekufa mara moja anasema wewe ni wangu tu baby. Unakuja kuangalia na mabebi hapa, wajabu ajabu. Haleluya! Leo namwambia naomba sio leo na hamu ya nini, nakwambia sina hela. Kesho sina. Kuna mwimbaji mmoja ameimba wimbo mzuri kweli. Akasema hivi, unaenda unapata 1000. Unakula 700 na kahaba, 300 unapeleka nyumbani. Hiyo ni akili. Alafu wanalaumu wanawake si wa nyumbani, sisi hatujui kubebisha. Wewe umeletewa 300 alafu ukajua mwenzako anakula 700, utabebisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wa Alfa na Omega wanakwenda vizuri. Yeah! Wapi wale watu wa Mbeya? Haleluya! Wapana nasikia tumo siku hizi. Ala, wewe ona tu hivi hivi. Wow! Yeah! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu ni raha. Sasa raha ingine ipi? Mimi nikikueleza ya kwako utayaweza. Ukinieleza ya kwako utayaweza. Sisi tuletee na huyu mwanaume ambaye amejitoa wazi akasema mimi ni akavua nguo zake zote akapigwa mijeledi, damu zikamchuruzika akatoka. Kwa ajili sisi tukiingia hapa tufurahi. Sisi jana aliyenuna. Wewe kuna pilau hamna pilau wacheka tu yani. Yaani issue ni Yesu tu peke yake. Ah, yaani mimi Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na Yesu Bwana. Yaani utacheka.